Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizaliwa siku ya Alhamisi tarehe 29 Oktoba mwaka 1959 katika kijiji cha Katoma, tarafa ya Bugando, wilaya ya Geita, wakati huo ikiwa mkoa wa Mwanza. Alikuwa mtoto wa tatu katika familia ya watoto 12 wa mzee Joseph Magufuli Marco Nyahinga na mama Suzana Ngolo Musa. Siku alipozaliwa, bibi yake alikuwa amepika pombe na hivyo akampa jina la Walwa kwa lugha ya Kisukuma ambayo kwa Kiswahili maana yake pombe. Hii ndiyo asili ya jina Pombe. Mwaka 1967 hadi 1974 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Chato. Mwaka 1975 alijiunga na seminari ya Katoke Biharamulo mkoani Kagera ambapo alisoma kwa miaka mitatu hadi mwaka 1977 ambapo alihamia katika shule ya sekondari ya Lake iliyopo mkoani Mwanza alipohitimu na kupata cheti cha elimu ya sekondari mwaka 1978. Mwaka 1979 hadi mwaka 1981 alijiunga na shule ya sekondari ya Mkwawa mkoani Iringa ambapo alihitimu na kupata cheti cha mtihani wa kidato cha sita katika tahasusi yani combination ya kemia, hesabu na elimu. Mwaka 1981 hadi 1982 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipata stashahada ya ualimu katika masomo ya kemia, hesabu na ualimu kutoka katika chuo cha ualimu Mkwawa mkoani Iringa. Mwaka 1985 alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam na mwaka 1988 alihitimu na kupata shahada ya kwanza ya sayansi ya ualimu katika masomo ya kemia na hesabu. Mwaka 1991 alijiunga na masomo ya shahada ya uzamili inayotolewa na chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na chuo kikuu cha Salford kilichopo Uingereza na kuhitimu mwaka 1994 kwa kutunikiwa shahada ya sayansi katika somo la kemia, yani Master of Science in Chemistry. Tasnifu yake ilihusu the decomposition kinetics of the lanthanide 3 alkoxyhalides. Dr. John Pombe Joseph Magufuli amechapisha machapisho 6 ya kisayansi na mengi yakiwa katika eneo la materials chemistry. Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alihudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria kuanzia Julai 1983 hadi Juni 1984. Mwaka 1995 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi, wadhifa aliyotumikia hadi mwaka 2000 alipoteuliwa kuwa waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano. Alitumikia nafasi hiyo hadi mwaka 2006 alipohamishiwa kwenda Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mwaka 2006 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliteuliwa kuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi, wadhifa aliyotumikia hadi mwaka 2008 alipohamishiwa Wizara ya Mifugo na Mivuvi na Uvuvi kuwa waziri wa wizara hiyo hadi mwaka 2010. Mwaka 2010 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliteuliwa tena kuwa waziri wa ujenzi kwa mara ya pili na kudumu kwenye nafasi hiyo kwa miaka mitano hadi mwaka 2015. Mwaka 2015 Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa miongoni mwa wakada wa Chama cha Mapinduzi CCM waliochukua fomu za kuomba kupeperusha bendera ya chama hicho kwenye kinyang'anyiro cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliteuliwa na chama chake kugombea kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ambapo alishinda uchaguzi huo na kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2016 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Akiwa waziri, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa mwenyekiti wa ukanda wa maendeleo wa Mtwara.
kati ya mwaka 2000 na 2005. Mwenyekiti mwenza wa mkutano wa tatu wa maendeleo ya miji duniani ulioandaliwa na shirika la makazi la Umoja wa Mataifa mwaka 2006 hadi 2008 uliofanyika Vancouver, Canada, na yeye kushika nafasi hiyo. Alikuwa mwenyekiti wa baraza la mawaziri la Umoja wa Nchi za Maziwa Makuu kuhusu uvuvi mwaka 2008 hadi 2009. Akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kuanzia mwaka 2016 hadi 2017 na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2020. Baadhi ya mafanikio ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli: utawala, kuhamisha makao makuu ya shughuli za serikali mkoani Dodoma mwaka 2016, uamuzi ambao ulikuwa haujatekelezwa kwa ukamilifu kwa miaka mingi tangu mwaka 1973. Kurejesha nidhamu ya utendaji kazi na uadilifu katika utumishi wa umma kwa kuondoa watumishi wasiokuwa na maadili na utendaji mzuri serikalini. Kuimarisha utumishi wa umma kwa kuondoa watumishi wasiokuwa na sifa ambao waligushi vyeti vya elimu. Kuwaondoa watumishi hewa katika orodha ya malipo ya mishahara katika utumishi wa umma. Kuhimiza utendaji kazi wenye kujali matokeo, matumizi bora ya rasilimali za umma na utoaji wa huduma bora kwa wananchi kupitia kauli mbiu yake ya hapa kazi tu. Kuimarisha utawala wa sheria na utoaji haki sawa kwa wote na kwa wakati kwa kuimarisha mfumo wa mapambano dhidi ya rushwa, usimamizi wa maadili ya viongozi wa umma, usimamizi wa masuala ya haki za binadamu na ustawi wa demokrasia nchini. Kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi kwa kuanzisha mahakama ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi nchini. Kwa kuimarisha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, kuanzisha ofisi ya wakili mkuu wa serikali na kuimarisha ofisi ya taifa ya mashtaka. Kuimarisha ushirikiano baina ya serikali na mihimili ya bunge na mahakama na kuimarisha ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa. Kuongezeka kwa pato la taifa katika nyanja hiyo ilikuwa ni kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya serikali na kusimamia matumizi sahihi ya fedha za umma. Kuongezeka kwa pato la taifa hadi kufikia wastani wa asilimia 6.8 mwaka 2019. Kuifanya Tanzania kuingia kwenye kundi la nchi zenye uchumi wa kati mwaka 2020, miaka mitano kabla ya muda uliopangwa wa mwaka 2025, na kuongeza fursa za kiuchumi na biashara kwa makundi mbalimbali hususan wa Tanzania wenye kipato cha chini. Kukuza sekta ya viwanda kwa kuhamasisha ujenzi wa viwanda vidogo, vya kati na vikubwa nchini, ambapo idadi ya viwanda vipya vilivyojengwa katika kipindi cha utawala wake vilifikia 8,477. Madini: kudhibiti upotevu wa mapato yanayotokana na uchimbaji na usafishaji wa madini kwa kutunga sheria mpya ya madini iliyowezesha kupitia upya mikataba yote ya madini. Kuanzisha masoko ya madini katika mikoa na wilaya mbalimbali nchini. Kujenga ukuta wa Mererani ili kudhibiti upotevu wa madini ya Tanzanite na kupanua umiliki wa hisa za serikali kwenye kampuni za madini kuanzia asilimia 16 inayoweza kufika hadi asilimia 50. Kuwezesha lugha ya Kiswahili kuwa moja ya lugha rasmi za mawasiliano katika mikutano ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na katika Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Kuimarisha shughuli za michezo, sanaa na burudani na hivyo kuongeza fursa za ajira kwa vijana wengi nchini. Nishati: kuanzisha utekelezaji wa miradi ya kuzalisha umeme wa bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere huko Rufiji na bwawa la Rusumo katika mpaka wa Tanzania, Rwanda na Burundi. Kusitisha ukodishaji wa mitambo ya dharura ya kuzalisha umeme kwa kutumia mafuta mazito ambao ulikuwa ukiigharimu serikali fedha nyingi. Kupitia upya na kusitisha baadhi ya mikataba kati ya TANESCO na wazalishaji binafsi wa umeme.
Ambayo ilikuwa haina tija kwa taifa letu, kuimarisha mazingira ya sekta binafsi kushiriki katika utoaji wa huduma za afya kwa wananchi, kusogeza huduma za afya karibu na wananchi na kuwapunguzia gharama za kufuata huduma mbalimbali na makazi yao, na kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na kutopatikana kwa huduma za matibabu kwa wakati, vikiwemo vifo vya mama na mtoto, kuimarisha mahusiano na diplomasia kati ya Tanzania na nchi nyingine duniani, kufungua balozi 8 mpya katika nchi zifuatazo: Algeria, Cuba, Israel, Korea Kusini, Qatar, Namibia, Sudani na Uturuki. Na kabla ya mauti kuidhinisha kufungua konseli kuu huko katika mji wa Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Familia. Mwaka 1989 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alifunga ndoa takatifu na Mama Janet Matias Mbizo. Mpaka mauti yanamfika, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameacha jane na watoto 7: Suzana, Edina, Mbalu, Joseph, Jessica, Jurgen na Jeremia, pamoja na wajukuu 10. Ugonjwa na kufariki. Alifariki kwa ugonjwa wa moyo wa matatizo ya mfumo wa umeme ambao kitaalamu unaitwa chronic atrial fibrillation tarehe 17 Machi 2021 majira ya saa 12 jioni akiwa na umri wa miaka 61. Ugonjwa huu umemsumbua kwa zaidi ya miaka 10. Ameacha alama kubwa nchini na atakumbukwa daima kwa kuiwezesha nchi yetu kuingia kwenye uchumi wa kati, kufanya kazi kwa uadilifu na uzalendo wa hali ya juu. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.